Dear Lord, I have been single for 15 years and counting. Lord, show me a sign. Lord, just show me any sign, Lord, and I will do the rest of the work.
Karibuni sana kwenye chaneli yetu. Leo tunakupeleka kwa safari ya maisha ya moja wa wachekeshaji wakubwa zaidi Kenya na bara la Afrika. Nisaidie masikio nipe sauti ya kumpa heshima zake. Mwite mfalme wa vichekesho nchini Kenya na bara la Afrika, Crazy Kennar, almaarufu Kennedy Odhiambo, kutoka mitaa ya Baba Ndogo, kupitia changamoto za shule na chuo hadi kufika kuwa mfalme wa comedy kwenye YouTube na mitandao ya kijamii. Endelea kutazama hadi mwisho ujue historia yake kamili, changamoto alizopata, mafanikio aliyopata na ndoto zake za kimataifa. Let's go. Ni mengi usiyofahamu kuhusu mchekeshaji Crazy Kennar. Crazy Kennar sasa hivi ni bachelor kwa lugha za kigeni, yani hajaoa. Alizaliwa mwaka 1998 mwezi Disemba pale Nairobi, kutoka kwa familia ya Luo Tribe. Alipewa jina Kennedy Odhiambo na wazazi wake. Kwa safari isiyokuwa rahisi vile, maana alipambana kwa sekta mbalimbali, kwanza muziki wa ucheshi, yani content creation, ikiwepo comedy, drama, vitu vilisukuma jina lake kuwa jina kubwa kwa mitandao ya kijamii nchini Kenya. Kama vile wahenga wanasema, bahati ya mtu ikuja wakati wake. Nyuma ya kupambania talanta yake, after kutoa Tell Us of the Crazy Kennar, content iliyosambaa kwa mitandao ya kijamii nchini Kenya, umaarufu wake ukapanda siku baada ya siku. Umaarufu wake na muonekano wa sura iliyojaliwa kicheko ukazidisha wafuasi kwa mitandao yake ya kijamii, watoto kufikia watu wakubwa wanaopenda vichekesho vyake, kitu ambapo kinamweka kwa nambari ya vijana wadogo wenye hela zao nchini na kutembelea kwa magari ya grama aina ya Toyota Prado TX. Crazy Kennar, influencer wakati wote, anacheza content nzuri za kufunza na kufurahisha wengi nchini Kenya, kitu kinachomupa kumkutanisha na watu wenye majina kubwa nchini Kenya na nje ya nchi, wachezaji wa sinema za Kenya, wachekeshaji wa nje ya Kenya, wachezaji wa mpira wa soka, mpaka kufika kumkutanisha na viongozi wakuu nchini Kenya, ikiwepo gavana wa Nairobi Sakaja. Kuwa na jina kubwa nchini, kitu kinachofuruta kampuni mbalimbali kumupa kazi ya advertisement. Kielimu, Kennedy Odhiambo au kipenda Crazy Kennar alisomea shule la msingi Paris Sacred Heart School kwa mtaa wa Baba Ndogo, kisha akahamia Linga Boys High School kwa sekondari pale kaunti ya Homa Bay. Baada ya sekondari alijiunga na Jomo Kenyatta University of Agriculture and Technology kusoma shahada ya Agricultural Science. Ila wakati yupo chuoni ndipo alianza rasmi kuunda content za ucheshi kupitia YouTube na mitandao ya kijamii. Lakini mbele ya kujiunga na chuo alianza kipaji chake akiwa shule la msingi class 3, akishiriki michezo ya drama na mashindano ya muziki. Ila kufikia mwaka 2011 alipata tuzo ya Best Actor kwenye Kenya National Drama Festival, tuzo iliyomupa morali ya kuendesha kazi zake za uchekesha. Haikufika mbali sana. Kufika mwaka 2017 alianzisha rasmi chaneli yake ya YouTube na kuipa jina la Tales of Crazy Kennar, content ambapo ilimupa jina kubwa kupitia sketi fupi za kuchekesha. Sketi zake maarufu zilihusu maisha ya kila siku, ikiwepo maisha na changamoto za wanafunzi chuoni, maisha ya mitaa Kayole na Juja, mahusiano ya kimapenzi, masuala ya kijamii ya msongo wa mawazo, mental health kwa lugha za kigeni. Umaarufu wake uliongezeka haraka na kufikia zaidi ya nusu milioni subscribers kwa mtandao wake wa YouTube na ongezeko la wafuasi kwa mtandao wa TikTok na Instagram. Nyuma ya hapo alijulikana kama Content Cartel kwa sababu ya kuunda timu ya marafiki waliomsaidia kuigiza na kuunda content zake. Kufikia mwaka 2021 alifungua mgawa aliyoita Insta Delicious Juja, ila haukuendelea, baadaye ulifungwa, lakini haukata tamaa. Pia alifungua kampuni yake binafsi ya kuajiri vijana nchini Kenya.
Kwa sasa ukitaja jina Crazy Kennar umeita brandi kubwa na jina lenye heshima nchini Kenya, maana alipewa tuzo za mitandao kama Influencer of the Year na Comedy Influencer. Kufikia mwaka 2022 alipeperusha bendera ya taifa la Kenya kwa mtindo wa Mentor Creator Week mjini London nchini Uingereza. Na haitoshi, amealika kwenye matukio makubwa ya ubunifu bara la Afrika ikiwa ni pamoja na Nigeria na Afrika Kusini kimahusiano. Je, kwa sasa wajiuliza mchekeshaji Crazy Kennar ameoa? Kaa kitako utupe sikio, utazame mpaka mwisho tukufahamishe yote zaidi. Crazy Kennar sasa hivi yupo kwa mahusiano na mwanadada anayeitwa Natalia Asewe. Wawili hawa walibahatika kupata mtoto, lakini walipata changamoto ya kumpoteza akiwa mtoto sana. Ila kufikia sasa hakuna taarifa au habari yoyote ya kumuhusisha kuwa ndani ya ndoa. Ina maana sasa hivi bado ni bachelor. Bila shaka wajiuliza maisha kwa sasa ya Crazy Kennar ipo vipi? Tafadhali kabla ya kuingia na kuomba uone kama unaweza kufinya subscribe na kubonyeza alama ya kengele ili uweze kupokea habari za wasanii nchini Kenya na nje ya nchi. Asanteni sana. Samahani, nianzie nyuma kidogo. Kutoka mwaka 2023 kufika mwaka 2024, Crazy Kennar ndipo alipanda kwa stage ya Live on Show kwa mara yake ya kwanza nchini Kenya inayojulikana kama Happy Country. Kwa sasa anaendelea na masomo ya creative writing huko Afrika, Johannesburg, African Kusini, yani South Africa, ili kukuza ubunifu zaidi na kuendelea kufanya content za kidijitali ili akilenga soko za kimataifa na kuendelea kupambania safari yake ya uchekeshaji na vile vile kuendelea kupeperusha bendera la taifa la Kenya. Je, mpenzi mtazamaji, nini huu unajifunza kutokana na safari ya Crazy Kennar, content creator mzuri aliyofanya mambo makubwa tangu aanze kare yake ya uchekeshaji mpaka sasa hivi? Tuachie maoni yako hapo kwa comment section, au ukiwa na ushauri au habari yote ya kuhusiana na sekta ya burudani na mchezo, tuachie hapo kwa comment section. Nikushukuru kwa ambapo umekuwa nasi kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Nikukumbushe kusubscribe, like, comment na kushare kwa marafiki. Asanteni sana. Olivisoro7 Media TV tunawapenda zaidi.